Now, one more victim of last month's Mandera bus attack was on Saturday afternoon laid to rest in Uasin Gishu County. Leaders and residents of Kapkebel village attended the burial of Kennedy Kipchirchir, who worked as a teacher at Al-Huda Academy in Mandera County before the ill-fated day. Kipchirchir was among 36 people slain by Al-Shabaab militants while en route to Mandera from Nairobi. Leaders led by Uasin Gishu County Deputy Governor Daniel Chemno urged the government to put in place proper mechanisms in all border areas in order to curb insecurity.
Tulisikia last week kwamba Kimaiyo ameretire, alafu Ole Lenku akatolewa. Na mimi nikiwa kiongozi pia anasema hao wawili hawatoshi, tunataka wengine pia waende, kwa sababu sio Ole Lenku peke yake na Kimaiyo ambao alikuwa anaongoza hiyo kazi ya security. We still have other officers ambao walikuwa wanafanya kazi kama NIS, watu wa intelligence walikuwa wapi? Wakati watu wa Al-Shabaab wanaingia Kenya, KDF ilikuwa inafanya nini?
Kustaafu kwa Kimaiyo is not a solution for Al-Shabaab. Al-Shabaab is a foreign army. Na wala watu ambao wako kwa laini ya kwanza ni KDF. Katiba inawapatia jukumu la kulinda mpaka za Kenya kwa wale watu ambao wanatoka hizi zingine. Na walikosea. It was not the police. It was KDF whose mandate was to protect our borders, to ensure foreign armies don't enter.